Na tupo na simulizi ya ndugu yetu Bahati. Bahati ana mengi sana ya kutueleza na ninashukuru kwa kweli, maana simulizi hii ni ya mchana, maana kuna wakati nafika inatisha. Kwa hiyo bora hiyo huwa ni mchana, mambo usiku changamoto. Lakini Bahati ana mengi sana anatuambia. Bahati anasema yeye ni kaka, yeye ni mdogo, yeye ni kijana, lakini kwa sasa hivi pia ni baba. Na Bahati anasema kwenye familia yao walibahatika kuzaliwa watoto 7, lakini mpaka tunapozungumza Bahati anasema nimepoteza ndugu zangu wengi sana. Nilipoteza ndugu zangu wengi sana kwenye vitu ambavyo siwezi kusema kwa sasa hivi, lakini anasema tumezaliwa 7 lakini tumebaki wawili tu. Na Bahati anasema yako mengi sana ambayo anahitaji kuelezea, yako mengi sana ambayo ninahitaji kusema. Bahati anasema mimi ni kijana ambaye nimelelewa kwenye familia ya kimaskini tu, niseme hivyo, ni siku familia ya maisha ya chini kabisa, familia ya kimaskini. Na Bahati anasema sisi tulizaliwa 7, lakini mpaka hivi tunavyozungumza tupo wawili, yani ndugu wawili tu. Kwa hiyo wenzetu 5 walishatangulia mbele za haki. Lakini Bahati anasema kifo, tunajua kila binadamu amepangiwa kifo, lakini vifo vya ndugu zangu vinashtusha, vina utata. Na Bahati anatuambia katika maisha yake ya udogo ya shule sekondari na nini, anasema mimi na wadogo zangu tulikuwa tunasoma shule ambazo sio za mbali, na wengine tulikuwa tunasoma shule moja na nini hivyo. Na Bahati anasema wakati wako shuleni walikuwa wanapitia mambo mengi sana, so shuleni so mtaani. Anasema shuleni walikuwa wanatengwa, mtaani kwenye vijijini walikuwa wanatengwa, wakikaa na wenzao wazao wanatengwa. Wanasema tukiwa tunacheza pamoja na watoto wenzetu tunatengwa, shangaa watu wametukimbia. Na Bahati anasema kwamba yani ikapelekea ile hali mpaka tukawa tunakosa furaha, tunakosa amani tukiwa tumekaa shuleni. Bahati anasema nikikaa na mwenzangu dawati moja anahama, anaondoka, nikimfuata fulani kumsemesha, au wamekaa group la watu, nikiingia tu mimi wanaondoka kimya kimya, hawazungumzi lolote. Lakini Bahati anasema hata nyumbani ile tumeenda kucheza sijui kwa jirani, kucheza mpira, sio dogo zangu wengine wa kike wameenda kucheza redi na nini, yani ya vitu ambavyo havikuwa vinafaa kwa sababu anasema tukienda tu wanatukimbia, hawataki kukaa na sisi. Na anasema hata wazazi wetu walikuwa wanatugombeza, wanatuambia tusiende, msicheze, kwani lazima kucheza na watoto wengine, mpo wengi hapa nyumbani, mnaweza mkacheza pamoja na nini nini nini. Lakini Bahati anasema unajua mtoto ukimkataza kitu sio rahisi kukubali, hasa kwenda kucheza na watoto wengine sio rahisi kukubali. Kwa hiyo hata anasema mimi tulikuwa tunaenda tunaenda na tunaenda tunaenda hivyo, wanatutenga, tunarudi nyumbani tunahuzunika, wengine wanalia nini. Basi Bahati anasema ile kitu ilikuwa inatuumiza sana, na mimi nilikuwa ni mkubwa kwa wadogo zangu, kwa hiyo nilikuwa ambao tayari walikuwa wamebakia, kwa hiyo nilikuwa naumia, yani kuona vile naumia kama kaka, kuona vile tunavyotengwa, wadogo zangu wanasononeka, tukienda kusema nyumbani mamangu anakuwa mkali. Na Bahati anasema hata kijijini tulipokuwa tunaishi, huwezi ukamkuta jirani kaja kwetu kabisa, amepita. Mamangu hana ile ushirikiano na watu, hana. Sasa isipokuwa kuna baba mmoja na mama ambaye nilikuwa nimezoea hapo karibu na mama, lakini mamangu na babangu hawakuwa karibu sana na majirani, hawakuwa watu wa kwenda kanisani, hawakuwa, yani walikuwa ni watu ambao wamejitenga tenga, wamekaa wenyewe. Basi Bahati anaendelea kutuambia, anasema kiukweli mimi nilikuwa ni kijana ambaye kwenye familia yetu naweza kusema mimi ndo ambaye nilikuwa nilibahatika kufika mbali kidogo, kwa sababu hata na hivyo tayari tulikuwa tumebaki wachache. Anasema ndugu zangu wengine walifariki dunia, nitawaelezea, nasema nitaeleza ilivyokuwepo, kipi ambacho kilipelekea wakafariki dunia. Na Bahati anasema ili nirahisishe mambo nianze tu kusema mimi kipindi fulani katika kipindi cha nyuma, kati nikiwa nipo kidato cha kwanza na karibia kuingia kidato cha pili mwishoni mwa mwaka, nikiwa na karibia kidato cha pili, siku moja asubuhi sana, wakati mimi nikiwa najiandaa kuelekea shule, nilisikia babangu na mamangu wakiwa wanagombana kwa nguvu sana, yani wanabishana mpaka nasikia ugomvi kati ya baba na mama. Anasema kitu ambacho mama na baba walichokuwa wanagombania sikuwa najua ni nini, nilikuwa na tu kwa sababu sikuelewa, kwa yani maongezi yao yalikuwa hayajaenda direct. Na anasema kwa maneno ambayo niliyasikia, anasema nakumbuka nilisikia maneno mama akiwa anasema kwamba ni zamu yangu, lazima nifanye, hakuna namna, ni zamu yangu mimi, la sivyo nitatolewa sehemu ambapo nipo, kwa hiyo lazima nifanye hivyo. Bahati anasema nikasikia tena baba akiwa anamwambia, nilishakukataza lakini kufanya hayo mambo, nilishaongea na wewe mara kibao sana nikikwambia kwamba ni lazima uachane na hayo mambo, lakini unisikii kabisa. Kila tunavyoongea ni unisikii, bado umekuwa mtukutu, bado umekuwa na akili ngumu, hutaki kubadilisha hayo mambo yako, hutaki kuachana na mambo yako. Bahati anasema mimi sikuelewa chochote, sikujua ni kitu gani ambapo walichokuwa wanakizungumza. Kwa hiyo na mimi niliona nifanye tu mambo yangu, nijimalizie kujiandaa niende shule. Anasema mimi sikuelewa chochote walichokuwa wanakigombania. Basi Bahati anasema siku mimi nikaenda zangu tu shule, nikaenda shule kama kawaida, na anasema shuleni kwetu pana kaumbali, yani kutoka kijijini hapo tuna, yani shule ziko mbali, kwa hiyo tunatembea kwa umbali mrefu kuelekea shuleni. Na Bahati anasema ni muda, ni miaka ya nyuma kidogo, kwa hiyo shule zilikuwa bado hazipo nyingi kama sasa hivi. Anasema ile siku ambayo nimetoka nyumbani nikakuta wazazi wangu, nikaacha wazazi wangu wakiwa wanagombana. Anasema nilipofika shuleni niliendelea na masomo yangu kama kawaida na nini hivyo. Kwa hiyo anasema ni baada ya jioni nikarudi zangu tu nyumbani, na maisha ya shule ni yale yale ya kutengwa, kufanyaje, maana Bahati anasema wengi ambao umetoka kusoma nao shule ya msingi ndio hao hao mnakuta mmesoma nao shule ya sekondari, mtaa ule ule, vijiji vile vile. Kwa hiyo ni watu wale wale. Kwa hiyo maisha kutengwa, Bahati anasema yakawa ameshaniharibu, nikawa sasa sina namna, nimeshazoea hivyo kukaa mwenyewe mwenyewe na nini. Lakini Bahati anasema kumbuka, hata ukichukiwa na ukiwa ni watu 100 wanakuchukia, hawezi kuchukia wote, utapata tu mmoja. Na Bahati anasema nilikuwa na rafiki yangu ambaye mmoja ambaye nilimpata nikiwa sekondari, shule ya msingi sikufanikiwa kabisa. Lakini anasema sekondari nilifanikiwa kupata angalau mtu mmoja ambaye alikuwa yuko tayari kusimama na mimi, hakunitenga. Lakini mbaya ni kwamba alikuwa akitengwa na yeye, kwa hiyo kwa sababu alikuwa anakaa na mimi akawa anachukuliwa vibaya na yeye akawa anatengwa. Anasema wengine wakawa wanamsema, wanawaambia unakaaje na mtu ambaye simtaki, sio nini. Anasema unajua watu wa shuleni, mambo ya vijana shuleni tena inavyokuwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ipo. Rafiki ambaye nilikuwa naye tayari naye pia ametengwa. Kwa hiyo tunakaga wawili tu mara nyingi, hata kwenye michezo hatuwezi kushiriki, kwenye nini, yani wanatutenga hivyo, hakuna mwalimu anayefuatilia wala nini. Basi anasema siku ile nikarudi nyumbani nikakuta pia mamangu na babangu yani hawapo sawa, wanaonekana hawapo sawa. Na Bahati anasema mimi watoto wa siku hizi ndio waweza wakawa wana huo ujasiri. Anasema zamani sikuwa tuna ujasiri wa kuuliza chochote, kwa hiyo sikuweza kuuliza chochote kile. Na watoto hawapo sawa, wamenuna nini. Sema maisha yakaendelea hivyo hivyo. Anasema kabla tuenda kulala nilisikia tena ugomvi wa mama na baba. Baba akawa anamwambia ukisubutu kufanya hivyo na kuwa pia utatafuta pa kwenda kuishi, hapa utaondoka, utatafuta pa kwenda kuishi. Siwezi kukubali kuendelea kufanya mambo ya ajabu nyuma ya kivuli chako, nimechoka. Siwezi kushirikiana na wewe tena kwenye mambo yako, siwezi kufanya hivyo tena. Kwa hiyo ukishindwa kabisa kuishi hapa na ukishindwa kuacha hayo mambo yako, basi hapo utaondoka. Ili uweze kuishi, tuishi salama, basi inabidi uachane nayo mambo yako. Bahati anasema Sikujua ni mambo gani babangu alikuwa anayaongelea, sikuelewa ugomvi wao. Asema mpaka nikapitiwa na usingizi, walikuwa bado wanagombana, lakini mimi nililala, nilipitiwa na usingizi. Basi anasema siku yake inayofuata mimi nikaelekea pia shuleni, lakini baada ya kuelekea shuleni nilishangaa mwalimu kuja kunifuata. Na anasema alivyokuja kunifuata akaniita, nikakaa ofisini kwake, akawa ananiuliza uliza maswali na nini na nini kama mwanafunzi tu ya kawaida. Ile akaniambia, Bahati, nimekuita hapa, unabidi uende nyumbani. Nyumbani kuna vitu havipo sawa. Kuna nini? Akaniambia tu unabidi uwahi kwanza, kuna bodaboda ambaye atakuja kuchukua hapa. Nasema inabidi sasa akupeleke nyumbani, kuna changamoto kidogo nyumbani. Bahati anasema mimi akili yangu haraka haraka nilihisi labda baba amempiga mama au baba akamfukuza mama, labda amekiuka kile ambacho alikuwa anamwambia usiku ile kwamba akishindwa siku kufanya nini kuacha hivyo hata nini ataondoka. Kwa hiyo Bahati anasema niliwaza nikasema kwamba labda ni hivyo ambavyo imetokea, mama anamfukuza baba au amempiga, ndio maana mimi nimeitwa nyumbani. Nasema ni akili yangu ndio hapo ilipoishia. Sikuwaza chochote, sikujua kama inaweza ikawa ni kitu kingine chochote. Basi Bahati akasema kweli bodaboda ilifika pale shuleni, na anasema kiukweli akili za kitoto ni za kitoto tu. Sikuwaza yani kwamba eti bodaboda itanifuata kwa sababu ya ugomvi wa mama nyumbani, mpaka bodaboda wakati mimi kila siku nakuja shule na miguu na rudi na miguu na nini, na shule ni mbali hivyo. Basi anasema mimi nilipofika nyumbani nikakutana na nyumbani kuna watu wengi. Kuna watu wengi, alafu kuna kilio, watu wanalia. Nikajiuliza imekuwaje? Baba amempiga mama, amemuumiza au nini kimetokea? Lakini Bahati anatuambia, huwezi amini, niliambiwa kuna msiba, na msiba ni wa mdogo wangu anayenifuata baada ya mimi anayenifuata, ndio msiba ambao ulikuwepo. Bahati anasema nilishtuka sana, niliogopa sana, maana mdogo wangu mimi nililala naye jana usiku mzima kabisa. Na Bahati anasema mimi huwa nawahi sana kuondoka, wakati mwingine na waache wao wamelala, kwa sababu mimi naondoka shule ya sekondari ni mbali zaidi ya msingi, kwa hiyo shule ya msingi sio mbali kiasi hicho. Kwa hiyo Bahati anasema mara nyingi mimi namwacha amelala, kuna muda mama ndo anakuja kuamsha aenda shule, lakini naambiwa mdogo wangu amefariki dunia. Kivipi? Mdogo wangu mimi ambaye nimelala naye usiku na uhakika kabisa alikuwa mzima, na uhakika kabisa alikuwa salama, amefariki vipi? Hajaniambia anaumwa, sijamwona akiteseka usiku, sijafanyaje, hajaumwa, hajala kitu kibaya, hajafanyaje, kwa nini amefariki dunia? Imekuwaje mdogo wangu amekufa? Bahati anasema nilikosa majibu, nilikosa kabisa majibu, nikabaki nalia sana, nami nikaungana na wale watu kwenye kilio, nililia mno. Bahati anasema hata wale ambao watu wako pale, yani ukiangalia na ukubwa wa kijiji chetu na watu ambao wapo msibani, yani watu hadi kwenye msiba wanaogopa kuja. Ni kwa nini? Kimetokea nini? Mbona mdogo wake amefariki dunia na alikuwa mzima, imekuwaje? Ni kitu gani ambacho baba yake Bahati, Dina amenikaa jamani, baba yake Bahati na mama yake wanabishana, walikuwa wanabishana usiku. Ni nini? Kwa nini hao wanatengwa wa watoto? Kwa nini wanaogopeka? Kuna nini? Imekuwaje mtoto mdogo wake kafa? Tutafahamu kesho na yenyewe ni siku, kwa sababu ndo tumeanza. Basi nikwambie kesho usiache kusikiliza ujue kipi ambacho kimetokea. Bahati anatuambia kuwa wamezaliwa 7 lakini wamebaki wawili tu. Kitu gani ambacho kimetokea? Basi tutaendelea kusimuliana kwa uzuri kabisa hapa ndani. Mimi naitwa Madam T, endelea kusikiliza 98.7 Banana FM.